Nitoe wito kwa wataalamu wenzangu wa mkoa wa Ruvuma wa sekta ya ardhi ni kwamba kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya kuhudumia wananchi kwa ajili ya kukusanya makusanyo ya kodi ya ardhi, ni lazima watumishi wote wa sekta ya ardhi mkoa tufanye kazi mpaka saa 2 usiku kama maelekezo yalivyofanyika. Lakini vile vile wananchi, hii ni fursa kwenu. Kwa wale wote ambao wana malalamiko hawajalipa kodi ya ardhi, wanatakiwa wafike kwenye ofisi za halmashauri husika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moja ni kwamba wanalipa kodi yao ya ardhi ipasavyo na kwa wakati. Lakini pili, kama kuna changamoto yoyote inayohusiana na masuala ya ardhi yaorodheshe kwenye orodha kwenye halmashauri husika, na ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa itazunguka kwenye halmashauri zote 8 za mkoa huu. Na kwa wiki hii tunaanza na manispaa ya Songea, tumeanza jana Jumatatu, na leo Jumanne tutakuwepo manispaa ya Songea kwa ajili ya kuhudumia wananchi mpaka saa 2 usiku. Na ieleweke wazi kwamba kwa wale wote watakaokuwa wamekiuka kutekeleza wajibu wao wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati, basi sheria kali, sheria za hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kama maelekezo yalivyokuwa yameelekezwa, na hilo tutalifanya bila kusita. Tangazo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024, na kwa mujibu wa lile tangazo ni kwamba zimetolewa siku 30. Kwa siku 30 zitaisha tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024. Na baada ya hapo ni kwamba taratibu zile zilizokuwa zimeelekezwa, moja ni kwamba wale wote ambao watakuwa wameshindwa kulipa tutawapeleka mahakamani. Lakini pili, kwa wale wananchi wengine ama hatua zingine zinaweza kuzichukuliwa ni kwamba tunaweza tukabatilisha ile miliki yako na kumpa hicho kiwanja mtu mwingine na sisi kufidia.